Tuko nje hapa chini,
Mko mnalala kwa nini? Mko na matela, mko na nini, mko alala?
hatuna kitu, vyote ilibakiaka.
Muko munakula aye na batoto papa?
Kukula iko shida sana, make mtu hazi kamata kiazi hivi nerechelomba pale
Wamekimbia vurugu zinazotokea katika eneo hilo, wakaacha kila kitu walichomiliki. Sasa wanaishi bila msaada wowote, wakilala nje, huku hali ya hewa ikiwa mbaya mno.
temona hiyo Njoo hapa. Hapa ndio nitandikaka hapa, watoto hapa na ingine hii njo bibi mwetu tulikaka naye njoo.
Hapa ndipo tunapoishi, tunaweka magodoro yetu hapa usiku. Watoto wangu wako hapa, mke wangu pia yuko hapa.
Kwa kuwa vita havijamalizika, wakimbizi wanaendelea kuja. Hapa hakuna kambi rasmi za wakimbizi kama anavyosema mkuu wa kikundi cha Itala katika wilaya ya Lubero.
Unaona utofauti yenyewe niliona Goma na huku kwetu.
Tofauti kati ya Goma na hapa ni kwamba huko Goma hawaishi na familia za wenyeji, wako kwenye kambi za wakimbizi, lakini sisi hapa hatuna kambi za wakimbizi, hivyo tunawakaribisha majumbani mwetu.
Goma habako mafamia d'accueil. Goma wanabatia nani mumaka ya bakimbizi. Mais sie huku tuna maka tunabatia njo tunawapokea mu manyumba zetu. Mimi niliambia population, sie wote tuko bakimbizi, vita iko nakuya, hatui kama itafikiaka mpaka wapi.
Nimewaambia watu wote kuwa sote ni wakimbizi, kwa sababu hatujui vita hivi vitafika wapi.
Kama mkimbizi alikuya, mpokee mzuri.
Mkimbizi akifika, mkaribishe vizuri.
Kambale Kanyironge na Kahindo Yalala ni wanandoa waliowakaribisha wakimbizi angalau 15 nyumbani kwao. Ni vigumu kuwapata wageni wote wakati wa mchana kwa sababu huwa wameenda mashambani kujitafutia riziki. Miongoni mwao ni Kavira Sakina ambaye anatoa ushuhuda wa ukarimu wao.
Manake vane chakula
Wanatusaidia chakula, baba anatulea vizuri. Nimekuja na watoto watatu, mume wangu yuko mashambani, tunaishi naye hapa hapa.
tena tunaishi naye hapa.
Shirika la kibinadamu la Mercy Corps limeleta msaada wa fedha kwa familia zinazowakaribisha wakimbizi, jambo ambalo limewasaidia kukidhi mahitaji yao ya haraka na kujipanga katika mfumo mpya wa maisha.
Mercy Corps yenyewe
Ni Mercy Corps iliyonisaidia na kile kidogo ambacho kinanisaidia kugawana na wakimbizi. Nimeshukuru kwa sababu kile kidogo nilichokuwa napata kutoka mashambani mwangu haingetosha. Kupitia msaada wa kifedha kutoka kwa Mercy Corps, naweza kununua sabuni, chumvi na mafuta.
na ichumvi na mafuta.
Wengine wamepata hifadhi kwenye shule na makanisa. Kanyere Justine ni mjamzito wa miezi 8. Ametembea zaidi ya kilomita 30 kufika hapa anakoishi sasa na watoto wake 8. Mazingira ni mabaya mno.
Hatujulikani hapa njo.
Hatumfahamu mtu yeyote hapa, ndiyo maana tuko hapa shuleni. Familia yangu iko Butembo na sina pesa za kufika huko. Kila asubuhi tukiamka, tunaenda kuteka maji. Tukibahatika tunapata kitu cha kula. Kama hatujapata, tunalala. Kuongezeka kwa misimamo mikali dhidi ya watoa huduma ya kiutu kumesababisha mazingira magumu kwao kufanya kazi. Patrick Njero anayefanya kazi na Mercy Corps anafikiri kuwa bado kuna kazi ya kufanya na kutoa wito kwa wakazi wa Butembo na Lubero kuwavumilia watoa huduma hizo.
Pour nous, l'idée, c'est de renforcer les sensibilisations au niveau de la communauté pour pouvoir rappeler les principes humanitaires, le principe de neutralité et d'insister sur le fait que les humanitaires n'apportent juste que de l'assistance pour soulager les personnes en situation de vulnérabilité.
Kuhusu misimamo mikali ya watu wa kabila la Wanande, tunadhani ni bora kuihamasisha zaidi jamii ili kuikumbusha juu ya umuhimu wa wahudumu wa kiutu na kusisitiza kwamba wanatoa tu msaada wa kupunguza shida kwa watu walio na uhitaji.
Au niveau de Mercy Corps, nous pensons qu'il est important de pouvoir poursuivre l'assistance pour cette zone de santé qui, au-delà des bénéficiaires que nous avions déjà assistés en mai, a reçu effectivement des milliers et des milliers d'autres déplacés de du M23.
Kwa Mercy Corps tunafikiri ni muhimu kuendelea kutoa msaada, kwani zaidi ya walengwa tuliowasaidia mwezi Mei, sasa kuna maelfu na maelfu ya wakimbizi wapya kutokana na mabadiliko ya hali ya sasa.
Les besoins sont là, les besoins sont énormes.
Licha ya msaada uliotolewa, hali bado ni mbaya. Wakimbizi wa vita kutoka kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini wanaendelea kupambania maisha yao katika mazingira magumu, wakitumaini siku moja watapata amani na utulivu.